Kichwa chetu cha somo siku ya leo kinasema Understanding the seasons we are in as a heaven travelers. Kwa Kiswahili, yaelewe majira na nyakati tulizopo kama wasafiri wa kwenda mbinguni. Kama msafiri wa kwenda mbinguni, kuna majira lazima uyaelewe kwamba kwenye majira gani. Usiishi tu kama mtu ambaye hajui nini anafanya au hajui wapi anakoenda. So nataka leo kidogo nikufikirishe majira kadha wa kadha ambayo uko nayo kwa sasa, ili iwe rahisi wewe mwenyewe kuishi ukiwa unajua kwamba kuna majira haya ambayo ni muhimu kuyafahamu. Jambo hili ulifahamu kwamba moja ya majira ambayo tumetambulishiwa kwenye kizazi hiki ni hili hapa. Jira la kwanza ni hili hapa. Shetani ameshusha thamani ya wokovu kwa watu. Shetani ameshusha thamani ya wokovu kwa watu. Wokovu tuliokuwa tunahubiriwa miaka iliyopita, wokovu ambao kina Reinhard Bonnke wamehubiri, sio huu tunaoishi leo. Zamani tulikuwa tunahubiriwa wokovu wa msamaha wa dhambi. Kila mtu anayekuja anachoongea ni kuhusu wewe kusamehewa dhambi, hata kama atahubiri kwa kiasi gani, lakini mwisho wa siku atakwambia kuhusu dhambi, kukemewa dhambi, kukemewa kuto kufanya dhambi. Lakini sasa hivi wokovu tulionao umeshushwa thamani kiasi kwamba naweza nikawa nimeokoka, lakini amini mimi na wanawake hawa watatu na sina shida, na napiga kinanda kanisani na nina uwezo wa kuja hapa nikahubiri vizuri, nikahubiri mkabarikiwa, mkasema amen, Mungu ni mwema. Lakini na wanawake hao watatu au na wasichana watatu, my girlfriends, napiga keyboard, napiga drums na nimeokoka, lakini na my girlfriends hao watatu na sina shida, sihukumiwi. Kwa nini? Shetani ameshusha nini? Thamani ya wokovu. Wokovu umerahisishwa. Wokovu umekuwa ni kitu cha kawaida, ni kama fashion fulani, kwamba ni fashion tu. Nimeokoka, naenda kanisani, wakitangaza maombi naenda, wakitangaza mfungo nafunga, wakitangaza mkesha naenda kukesha, wakitangaza semina naenda, wakitangaza mkutano naenda. Lakini ile hali ya kujitafakari mimi mwenyewe kwamba hivi akitokea Yesu leo anakuja naenda, kwa wengi haipo. Kwa majira ya kwanza ambayo tumetambulishiwa ni yapi? Wokovu kushushwa thamani. Nani ameshusha wokovu thamani? Shetani. Tumempa nafasi sisi wenyewe wa kurahisisha wokovu. Kwa namna gani? Anaweza akaanzia kwa mtumishi. Kwa mfano, nyie hapa mmekuja hapa kumwabudu Mungu, wala mjanifuata mimi, lakini Mungu ameniamini mimi kwa neema yake na kwa rehema zake, akaniona nafaa kusimama mbele yenu kuwahudumia, si ndio? Sio kwamba eti mimi nafaa sana au na maakili mengi kuliko ninyi, au maakili nani amenipa, si ni Mungu? Kwa hiyo angekuwa na uwezo wa kukupa hata wewe, mimi nikakaa hapo kafundisha, si ni sawa eh? So mmekuja hapa kwa sababu mnamwamini Mungu na mna matarajio fulani kutoka kwa Mungu kupitia mtumishi wake, kwamba mtumishi atufundisha hiki na hiki na hiki. Haya, mnaweza mkawa mnajua kabisa kwamba mtumishi anatufundisha hapa, lakini mtumishi kuna moja mbili tatu hayuko sawa. Niamini mimi, zamani ilikuwa watu wanakaa vikao, mtumishi hufai kuongoza watu, umefanya moja, umefanya mbili, umefanya tatu. Lakini dunia hii tulionayo sasa hivi, shetani ameshusha thamani ya wokovu kiasi kwamba mimi leo naweza nikamtuma Lawrence, kaambia Lawrence, namtaka yule binti, nenda kaongee naye. Lawrence akaenda kaongea naye, baba anasema nakutaka, anataka kuonana na wewe. Na Lawrence akiwa anajua kabisa kwamba baba hamtaki ubinti kwa sababu mambo ya kiroho, ni kwa sababu mambo ya duniani, mambo ambayo ni dhambi. Na akafanya, alafu akaja kanisani na akaniheshimu na akawa na imani na mimi na akaamini bado tuko sawa na tunaenda mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu wokovu umeshushwa thamani. Sio kama unaelewa vizuri. Wakati zamani tulikuwa tumefundishwa kwamba hata kusimama na msichana hivi, mmesimama mnaongea, yaani hakuna mtu anayekuona, lakini unajua kabisa kwamba hili jambo unalofanya si sawa, hili jambo unalofanya si sawa. Lakini sio sasa hivi. Sasa hivi ni kama jambo la kawaida tu, kila mtu yuko huru. Yaani wokovu ni kama ka fashion fulani. Na furaha yetu sisi sio nyie kwenda mbinguni, furaha yetu sisi watumishi ni nyie kujaa makanisani. So tukitazama hivi mmejazana mpaka kule mwisho, hamna nafasi za kukaa, wengine wamekaa huko nje. Tunafurahi mioyoni mwetu, tunakuwa na furaha, lakini mahubiri yetu wala hata hayalengi ninyi kuacha dhambi. Mahubiri yetu ni kulenga kuwafariji, kuwatia moyo, kuwajenga na kuwafanya mjione mko sawa na wasaa yote wakati wowote. Miujiza inakuja na hatimaye siku zinaisha. Sasa anakufa mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Lakini kwa sababu tuko wengi sasa, mamia ya watu, hautagundua kwamba kuna watu wanapungua, kwa sababu anakufa mtu, anakaa mtu. Zile roho zinazopita, zinazoondoka zile zinaenda motoni, kwa sababu hatujawahi kuwafundisha na kuwaambia kweli ya Kristo kwa uzito.
Hivyo nafahamu kwamba wepesi wa watu kutenda matendo mabaya unategemeana na namna mtumishi alivyo. Kwa mfano, leo hii makanisa yote tukiweka sheria kwamba hakuna kuvaa nguo fupi, kwa mfano tukaweka masharti hayo kwamba kulingana na standard za kibibilia haitakiwi mtu kuvaa nguo fupi, bila kuangalia nchi na nchi, tamaduni na tamaduni, zikawa ndo standard kwamba mtu yoyote ambaye amemwamini Kristo na ameokoka, hii iwe ni kanuni, hakuna kuvaa mavazi mafupi kwa sababu unaleta taharuki kanisani, unaleta mitego kanisani. Na ikapitishwa hiyo na tukaisimamia wote, hamna atakayevaa nguo fupi kanisani. Lakini leo hii mimi nakukemea hapo, usivae nguo fupi kanisani, sio vizuri. Unaingia mtandaoni, unashangaa kuna dada mmoja anaimba praise vizuri, uwepo wa Mungu unashuka, lakini ukiangalia mzee, kitu kiko humu hivi. Unasemaje? Baba tu anatubania, mbona sijaona shida yoyote? Huyu dada mbona anaimba vizuri na nguvu ya Mungu inashuka tu, shida iko wapi? Kwa nini? Kwa sababu huku mimi nimekukazia, lakini ulivyoenda kwenye mitandao ukaona kuna mwingine yuko hivi. Lakini waza kama ingekuwa ni standard za kimungu kwamba mtu yoyote ambaye ananiamini mimi, hii ndio tamaduni yetu, wote tuwe watu wa namna hii, na tukakaa hapo, unadhani hilo jambo lingekuwa gumu? Singekuwa gumu watu kuacha. Lakini leo hii nitakemea hapa, msivae suruali za kubana kanisani, msivae sui nguo fupi kanisani, mtanielewa. Haya, ukienda kwenye mikesha unakutana na mtumishi mwenyewe amevaa suruali ya kubana, ambaye mke wake, yani mke wa mtumishi amevaa suruali ya kubana. Unakutana na kama ni dada anayeimbisha praise amevaa nguo mabega yako wazi na ameboost kitu kinaonekana hapa hivi na anaimbisha, maziwa yote yanaonekana hapa. Unasema baba anatubania tu, mbona wao wanaimba vizuri? Haya, na wewe kama unapenda hiyo fashion sasa utaacha, utasali pale? Unaondoka kanisani ukakatazwa, unatafuta kanisa ambalo utakuwa nini? Huru, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu wokovu umeshushwa thamani, na wokovu huu haujashushwa thamani kwa mtu mmoja, ni kwa kila mtu, ni kwa kila mtu, ni kwa kila mtu. Wako wapi wanawake ambao watajifungia kwenye kanisa au kwenye nyumba ya mmoja wao wakasema taifa haliko sawa, watoto wanatekwa, hatuwezi kupiga kelele, sauti zetu zikafika Ikulu, hatuwezi kupiga kelele, sauti zetu zikafika kwa viongozi, lakini tunaye Mungu ambaye anasikia maombi ya sirini. Hebu wanawake tujikusanye hapa, tulie na Mungu, tuombe hii hali iishe. Wako wapi wanawake? Hakuna. Kwa nini? Wokovu umeshushwa thamani, hatuoni. Haikuwa hivi toka awali. Zamani kulikuwa na jambo lolote ambalo limetokea lenye taharuki, unakuta watu wanajitenga mahali kwa siri, sio kwa matangazo. Mama fulani, mama fulani, mama fulani, sisi ni kikundi cha maombi, tutaombea taifa, tukutane sehemu fulani. Watu wanakutana hapo, Baba, katika jina la Yesu, unajua taifa letu linavyoelekea, watoto wetu wanatekwa. Bwana, ni roho gani ambayo imeingia kwenye taifa letu? Tunaikataa hiyo roho kwa jina la Yesu, tunazima hiyo roho katika jina la Yesu. Hakuna kulalamika kwa wanasiasa, hakuna kupiga kelele kokote. Wanawake wanapiga maombi, afu baada ya muda unashangaa ile hali imepotea. Taifa linajisifia, oh, kuna hali fulani imetokea, tumeweka swali. Wale wamama wanajua sio wewe kiongozi wa siasa uliyenyamazisha hii. Tulikaa kwenye magoti tukamwita Mungu. Wako wapi wa mama? Hakuna. Kila mtu yuko busy anatafuta nini? Pesa, amani katika ndoa, basi. So majira ya kwanza ni haya. Nini? Wokovu umeshushwa thamani. Dhambi imekuwa ni jambo la kawaida, na si tu nje ya madhabahu, hata ndani ya madhabahu. Dhambi imekuwa jambo la kawaida, si nje ya madhabahu tu, hata ndani ya madhabahu. Kwa maana kwamba mtumishi ana watu wake anaofanya naye maovu, hamna shida. Kiongozi wa ibada naye ana watu wake anaofanya naye maovu, hamna shida. Mpiga drums naye ana watu wake anayefanya nao maovu, hakuna shida. Kiongozi wa praise ndani ya praise hiyo hiyo ana watu wake na anafanya nao dhambi, hakuna shida. Yaani kiasi kwamba binti anafuatwa na kiongozi wake wa kwaya, anamwambia njoo geto baadaye, anasema sawa nitakuja. Safi. Hakuna ile lakini tumeokoka sisi tunamtumikia Mungu, tunawezaje kumtumikia Mungu na dhambi hizi? Hakuna hayo maswali. Kwa nini? Wokovu umeshushwa thamani. Ni nani ambaye ana uwezo wa kutetea imani yake katika haki akisema no, mimi baada tu ya kuokoka kuna nuru imeingia huku ndani, na kwa sababu ya kulinda ile nuru siko tayari kufanya uovu wowote. Tumpate nani sasa hivi? Niamini mimi, nani Yusufu wa leo? Unajua historia ya Yusufu eh? Yusufu, wangapi wanajua historia ya Yusufu? Yusufu aliuzwa na ndugu zake, akaenda kuwa houseboy kwenye nyumba ya mtu mmoja, kiongozi mkubwa wa kisiasa anaitwa nani?
Potifa, si mnajua hiyo story? So Potifa akawa anasafiri, akamwambia Yusufu, njoo na kuachia utawala wa vitu vyote hapa ndani na vyote vinakuwa chini yako, kasoro kitu hiki kimoja tu. Kitu gani? Mke wangu usiguse, vingine vyote yani wewe ni uko juu yavyo vyote. So ukiamua kitu kiwe hivi kitakuwa, ukiamua wafanye hivi watafanya, lakini kitu pekee ambacho sitaki uguse ni nini? Ni mke wangu. Yusufu hakuwa na shida kwa sababu alikuwa ameokoka na anampenda Mungu. Yusufu alikubali na alitii vizuri sana, si ndio? Nini kitokea? Yusufu hakuwa na shida. Mke wa Yusufu yeye akamtaka Yusufu. So issue ya mshangazi haijaanza leo. Kuna mshangazi mmoja tunamwona kwenye Biblia ambaye alikuwepo, jina lake anaitwa mke wa Potifa. Hata jina lake halijatajwa, ni mke wa Potifa. Alikuwa anataka awe mshangazi kwa Yusufu. Mke wa Potifa alikubali kuwa mshangazi kwa Yusufu, na pengine hatujui, labda kabla ya Yusufu ana vijana wake wengine ambao alikuwa nao, kwa sababu imewezekanaje kwa Yusufu kirahisi hivyo? Labda kuna wengine ambao alikuwa nao, walivyoondolewa Yusufu akaja akasema, mume wangu ana tabia ya kusafiri na kurudi, lakini ananiachia mtu ambaye anakuwa naye hapa. So pengine alikuwa anahudumia wengine na alikuwa ashapata wengine. Ikaja kwenye zamu ya nani? Ya Yusufu. Nini kilitokea? Ni hiki hapa. Mwanamke anamfuata Yusufu, anataka kulala naye. Yusufu amekabidhiwa mamlaka yote. Na kumbuka Yusufu hajamtaka mwanamke, mwanamke ndiye aliyemtaka Yusufu. So Yusufu alikuwa na uwezo wa kuwa naye yule mama, na akatunza siri, na mwanamke akatunza siri. Jamaa akija wakajifanya kama kinachoendelea, maisha yakaendelea, si ndio? Lakini Yusufu ana kitu tofauti ambacho huyu mama hajui. Yusufu ana nini? Yusufu ana Mungu. Lakini cha pili, Yusufu ana maono. Kuna ndoto aliiota akiwa mkubwa, iko kundani, ameitunza. Kwa hiyo akifikiria maono alionayo, anajua kabisa kwamba nikiharibu hapa nimeharibu maono. Lakini cha pili, nikiharibu mahusiano yangu mimi na Mungu, inawezekana nikaharibikiwa kabisa, kwa sababu hata uwepo wangu hapa ni Mungu amehusika. Nilitupwa kwenye shimo, nikaokolewa, nikauzwa kwa watu, lakini bado Mungu alivyo ajabu, nikasaidika, nikaenda nikanunuliwa na kuja kuwa mtumwa kwenye nyumba ya mtu mkubwa. Hakwenda kuwa mtumwa kwenye nyumba ya mtu mdogo, mtu mkubwa, kiongozi, mfalme. Amen. Hapa anakumbuka kuuzwa. Kwa hiyo akapiga mahesabu pale, mama ananitaka. Na kama mama ananitaka, mali hizi zote ni za kwake. So nikimpata mama na uwezo wa kupata mali zaidi hata zile ambazo nalipwa kama mshahara. So jamaa akasema okay, ni jambo jema, ni jambo zuri, kwa sababu si jambo la chapchap tu. Lakini kuna kitu alikumbuka akakitemka hapa ambacho ndio sisi tunakikosa leo. Twende tukakione ni kitu gani. Mwanzo 39 mstari wa kwanza. Inasema hivi: basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri. Naomba nirudie vizuri. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. So Yusufu aliuziwa kwa watu gani? Waishmaeli. Waishmaeli wakamnunua Yusufu. Walipofika Misri wakafanya biashara. Huyu Potifa akawapa Waishmaeli hela, alafu Yusufu akachukuliwa na nani? Na Potifa. Alafu nini kiliendelea? Twende mbili. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Kuna kitu hujaelewa hapa. Bwana wake akaona kwamba Bwana yuko pamoja naye. Maana yake nini? Bwana wake na Yusufu, bosi wake na Yusufu, akaona kwamba Bwana Mungu yuko pamoja na nani? Na Yusufu, na hufanikisha kila jambo mikononi mwake Yusufu. Sio kama umeelewa? Ndio inavyosema hiyo hapo. Inasemaje? Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kwamba Bwana anamfanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akaweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Can you imagine? Yaani hivi, Yusufu alipomnunuliwa na yule bwana, na yule bwana akaona Mungu yuko pamoja na Yusufu, akampa umiliki wa kila kitu. Nini kitokea? Mimi nasema hivi, kwa sababu ya Yusufu yule bwana akabarikiwa sana.
Can you imagine? Kwa hiyo kumbe naweza nikawa kwenye mahusiano na mtu kwa sababu ya aina ya yule mtu nikabarikiwa sana, lakini pia naweza nikawa kwenye mahusiano na mtu baada ya kustawi nikanyong'onyea. Unajua kuona tangu umeanza mahusiano unakonda, unakuwa kindani, hufai hata kutazamika. Mahusiano tu hajakupiga hata kofi. Mtu ana malaana, ameumiza wadada kibao, kila dada amedate naye amemlilia, oh Juma unaniacha, haya machozi yangu haya si bure. Haya umekumbatia dada, unaona umepata Juma huyo hapa. Jamani na date na Juma, haya jamani Juma ananikosha. Mwili unaisha, Juma ananikosha, mwili unaisha, unashangaa unadua, unapauka. Kisa nini? Mtu uliyekuwa naye. Yes, mnajua issue ya merikebu kwenye kipindi cha Yona, si ndio? Chombo kinayumba kisa nani? Yona. Wanatupa mizigo chini ili waokoe merikebu. Lakini tatizo sio mizigo, tatizo ni nani? Ni Yona. So wakati mwingine angalia mtu unayekuwa naye. So Yusufu anasababisha mbaraka kwa Potifa eti kwa sababu tu yuko hapo, na sio kama amesema raka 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 leko kokoko. Yani kuna namna amempenda Mungu, kuna namna amemwamini Mungu. Mungu yuko huko ndani, amefanya makao naye, amefanya agano naye kwamba siwezi kukuacha ni wapo popote. So kwa sababu hiyo Mungu yuko pamoja na yeye. Tunaenda mstari wa 6. Akaacha yote yaliyokuwa mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu. Imagine jamaa alivyomwamini. Kwa hiyo kamwachia kampuni, kamwachia kila kitu. So Yusufu ndo anaamua taifa makampuni yaendeje. Yusufu ndo anaamua pale ndani watu waishije. Yusufu ndo anaamua ajiri nani, afukuze nani. Yusufu ndo anaamua kipi abadilishe, kipi akigeuze kiweje. Biblia inasema huyu mkuu alikuwa hajui chochote zaidi ya nini? Chakula tu alichokuwa anakula. So ukimuuliza mzee, unang'oa